Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. One term. So, Mr. Speaker, hii maneno ya pastor tukianza na pastors. Sorry. Tukianza na pastors, Mr. Speaker. Naona siku hizi kila mtu anafungua kanisa yake. Hiyo ndio kwanza dhambi ya kwanza mapastors wako nayo. Hata mimi kesho naweza amka na nifungue kanisa yangu na nyinyi mkuje. Hata Yesu alifunga 40 days ndiye akafungua kanisa. Tafadhali tunaomba rais, kama anaweza weka mtu, ukitaka kufungua kanisa yako, funga 100 days. Kama hujakufa, fungua kanisa yako. Juu saa hizi kila mtu amefungua kanisa yake hapa. Na ama pastors wako na tabia nyingine, mwanasiasa akikuja na leo na UDA ampe 10,000 anamuombea, piga magoti. Kesho ODM wewe ndio unapita, piga magoti. Saa hii atakuja na DCP, wewe ndio kiongozi. Ama pastors saa hii wanashindana kuchukua hongo. Kwanza wenye wako na dhambi kabisa ni hawa pastors. Pastors wanafaa hata kwa chapo kabisa. Saa hii hata unaweza pata Mungu yenye naomba na Mungu yenye huyu pastor wako anaomba ni tofauti. Mtu ni pastor na wewe mwenyewe umeweka tu kuku kwenu. Mtu ni pastor na wewe umeweka kuku na bibi yako. Pastor anataka kukula kuku zako zote. Wewe ni pastor. So, kwa heshima ya Mr. Speaker, tafadhali let's order be there. Kwa heshima ya Mr. Speaker, wenye wanaweka Kenya yetu iende mbaya kabisa, tunaanza na pastor before tukuje kwa kiongozi. Nikitaka kuongelea impeachment ya Sakaja, ndugu zangu, Sakaja tuweke tu ni one term. Wewe upende usipende, mimi kura yangu ni moja, lakini Sakaja ni one term. Tusidanganyane. Kama ule MCA mwenye anafanya na Sakaja, ule MCA anafanya naye kazi, ndiye anajua ubaya ya Sakaja, anasema Sakaja ni one term. Alafu wewe unakuja kupiga kelele hapa two term, two term, two term. Wewe unajua Sakaja kushinda huyo MCA mwenye anafanya naye kazi? Kama MCA anajua vile Sakaja anaiba pesa kuanzia A hadi Z, na nyinyi mnapiga kelele hapa, acha niwaambie, najua hii mtaumwa. Wewe kwa hii bunge, wewe umeona Mkale kwa hii bunge? Si nyinyi tu ni Wajaluo na Waluhya mkemekaa hapa. Na Kisii wachache. Na ukigawa hapa hadi hapa, hawa ni Wajaluo, hawa ni Waluhya.
Kweli.
So nyinyi mnakuja kupiga kelele hapa, mnasemanga mtoto wa rais, si hata mtoto wa rais. Hii bunge hakuna Mkale. Hii bunge hakuna hata Masai kwa hii bunge. Ndio tulipata, we ni Masai mwenye umejoin ndio. Ndio tumepata Orea pia juzi hapa, si ndio? So tafadhali nyinyi mshachukuliwa kama wenye, sisi tushachukuliwa hatuna kazi. We mama, yaani ulete bwana yako. Ona uchumi wa Kenya venye inatupeleka watu. Mr. Speaker, ndio nawaambia kuna zile kabila zenye zinatumiwa vibaya sana. Kabila ya kwanza ni Mjaluo, ya pili ni Mluhya. Hao wawili wanakuanga ngazi. Wewe unatumiwa, mtu apite, unabaki nyuma.
Ni ukweli.
Kama unataka kujua sisi tunatumiwa, sisi ndio tulienda maandamano. Sisi ndio sasa hivi tumejoin serikali. Na sisi ndio tumejoin serikali kama hatuna kazi. Wale watu wetu wamechaguliwa wa CS wanalisha familia yao. Wewe unasema sisi tuko kwa serikali, stima hadi ndani ya mahindi. Wewe kwenu kuna stima? Jiulize wewe, stima kwa mahindi, wewe kwenu kuna stima? Watu wako na kazi, wewe uko na kazi? Si umeshinda hapa Jacaranda, unakunywa uji ya 20, unangoja saa 1 uende ulale. Hata hapa kusema ukweli, kama kuna wenye wanaishi kwa nyumba ya one bedroom, maybe watu wa 10. Single watu wanne, single watu wanne. Uchumi ya Kenya. Na unakuja kusifu Ruto hapa. So mimi nawaambia, tafadhali mkubali, we chukua kura. Coming 2027, Ruto akuwe one term. Na kama unataka Ruto akuwe two term, baki hivyo hadi 2032, hauna bibi, hauna mtoto, hauna kazi. Wewe enda nyumbani.
Hey, kama wewe umeguruma.